Kwa ngazi ya ubunge tumeshapokea wagombea watatu, ambaye wa kwanza alichukua fomu tarehe 15 mwezi wa 8 25, anaitwa Bakekera Renard Leopold, na huyu anatoka kwenye chama cha wananchi CUF. Lakini vile vile tumepokea mgombea ubunge kwa kupitia tiketi ya ACT Wazalendo, anaitwa Laurian Renard Kabakama. Lakini vile vile siku hii ya leo tumetoa fomu kwa mgombea Florent Laurent Kiombo ambaye anagombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na uteuzi wetu utafanyika kesho. Kwa hiyo tunategemea wote kesho waturejeshee fomu ambazo wamechukua kwa ajili ya uteuzi. Lakini vile vile kwa upande wa kata tunazo kata 14, na katika kata zetu 14 Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hatujapata chama kingine kinachogombea kwenye kata 14. Bado kata zote 14 zimechukuliwa na wagombea wa Chama cha Mapinduzi ndio wamechukua fomu. Lakini kwenye kata sita Chama cha Mapinduzi kimechukua fomu, lakini kuna na vyama vingine ikijumuisha CUF ambao wamechukua kwenye kata ya Nsunga, lakini na ACT Wazalendo imechukua kwenye kata nyingine tano ndani ya halmashauri.
Okay, nini utoa kama wito kwa waliochukua fomu?
Kwa waliochukua fomu natoa wito kwamba kesho mapema sana wasichelewe kurejesha fomu ili kuondokana na usumbufu wa hapa na pale. Warejeshe fomu na sisi kesho kufikia saa 10 tutafanya uteuzi wa wagombea hao ambao wataonekana kuwa na sifa za kuteuliwa.
Mpaka sasa kwa maana ya nafasi ya ubunge waliochukua fomu za ubunge ni vyama vinne. Amechukua CCM, amechukua TLP, amechukua CUF, amechukua ACT Wazalendo. Kwa hiyo mpaka sasa tuna wagombea watarajiwa kama watarejesha wanne mpaka muda huu, lakini muda wa kuchukua fomu bado uko leo mpaka kesho saa 10 jioni. Kwa hiyo tunaweza tukapokea wengine kuanzia muda huu mpaka kesho saa 10 jioni. Wakati wa kurejesha fomu wagombea tunawashauri, na ni maelekezo ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa kwamba wakati wa urejeshaji mje watu wasiozidi 10, lakini pia hatutaruhusu kuja na kwenye ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi na videdea, lakini pia kama wanakuja na magari yasizidi matatu. Lakini pia tusifanye mahojiano na wagombea nje ya ofisi za Tume Huru.